Tabia yake ndio ilifanya akakuwa quarter term katika ofisi ya naibu wa rais.
Kwingineko, mtazamaji, mkurugenzi wa maswala ya kisiasa wa chama cha DCP Stanley Kimure alifikishwa katika mahakama ya Kajiado. Kimure ambaye inadaiwa alitekwa nyara katika kaunti ya Kiambu alipokuwa akitoka kuhudhuria ibada ya wafu ya mbunge wa Ol Kalou David Njuguna Kiaraho anakabiliwa na mashtaka ya kupatikana na dawa za kulevya pamoja na risasi. Hakimu mkuu Roslyn Oganyo alimwachilia kwa dhamana. Mawakili wake wakiongozwa na Ndegwa Njiru walipinga mashtaka haya wakidai kuwa kukamatwa kwake kulichochewa kisiasa. Pingamizi la awali lililowasilishwa na mawakili wa utetezi wakidai kuwa mahakama haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo litatajwa tarehe 15 mwezi huu.
Are meant to make sure that the ODPP does not abuse his power, as it is happening in this particular case. That is why there is guided, statutorily guided places where a case can be instituted. So to say that the defense is interfering with the power of the ODPP, we have not submitted that the ODPP cannot charge. We have not objected to the charges. We have objected to the place of charging, because the place of charging is jurisdictional. The person who can make a determination of jurisdiction is the court.
We have heard the arguments. I will make my ruling on the preliminary objection raised on the 15th of April. Meanwhile, the suspect is admitted to a surety bond of 150,000 with one surety of like sum.
Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya ametoa onyo.